Mchachu, habari yako kwanza?
Habari yangu nzuri, sio mbaya.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
E bwana, Simba bwana wameenda katika hatua inayofuata mzee wangu. Hatua ya knock out, knock out hapa ndio tunapozungumza, baada ya ushindi dhidi ya Big Bullets mabao 2-0 tena nyumbani. Kwanza mchezo wako ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo kwa kweli mimi ulinifurahisha sana. Mchezo ulikuwa mzuri. Vile vile nilikuwa napongeza sana wachezaji wangu kwa ule mchezo waliocheza na benchi la ufundi na kocha wetu huyo wa sasa hivi Juma Mgunda na Matola Mola bwana, kushirikiana waliposhirikiana vizuri, hata hali ya kimchezo kimpira umeona kidogo, umeona ile standard ya mpira ya Simba sasa hivi tunaona inaanza kurudi kwa katika level ya sawasawa sawa. Na kwa kweli katika mashindano haya ya kombe la Afrika mara kwa mara sisi tunajisifu na saa ingine tusijisifu sana, kwa sababu miaka miwili ya nyuma tuliweza kutolewa katika raundi za kwanza hizi za mwanzo, umeona bwana. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi umeona tumekuwa tunachukua tahadhari sana. Hata ile mechi ya kwanza tuliocheza Malawi tukashinda goli 2, tukarudi huku na wachezaji na wakakaa na viongozi na nini na sisi kutia hamasa pia wachezaji nini wanachama na wapenzi kuishangilia timu kwamba msifanye dharau. Maana kama vile wanavyosema ukikanyago ukikudonoa nyoka ukiona fimbo unaona ndo nyoka ndio yule yule. Umeona bwana, tumechukua tahadhari na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushinda mechi goli 2. Umeona bwana, na mfungaji kama mnavyomwona yule kijana Phiri ni kijana ni hatari sana. Mimi nakwambia ni yule kijana ni hatari sana katika wachezaji wote waliosajiliwa wa nje. Umeona bwana, katika wachezaji wachaguliwa kwa mwaka huu wachezaji wa nje waliochukuliwa, umeona, wamwangalie sana Phiri, ni kijana ni hatari. Kwanza jinsi nilivyomwona juzi nilikuwa sijampeleleza, kumbe yule kijana anatumia miguu miwili bwana. Anatumia left, anatumia na right. Mchezaji akiwa namna hiyo bwana ni muogope, ni hatari tena ni vibaya sana. Umeona bwana? Sasa mimi nawaambia kabisa vilabu vingine, umeona bwana, kama wao walikuwa wakimkamata Mayele, mabeki wanamzuia Mayele, sasa na ume nakwambia kabisa Phiri ni balaa, waweke ulinzi sasa, na mwenyewe anajiita jenerali. Umeona, basi ni hatari mtu kama wewe jenerali unapojiita na akikupiga kifunga goli anapiga suluti. Basi ya mabeki wote ya vilabu vingine nasema wakae mkao wa kula, huyu kijana ni hatari, Phiri ni hatari.
Bwana mzee wangu, mechi ilimalizika magoli 2-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Moses Phiri anatupia tena kamba mbili. Mechi ya kwanza alishinda goli 1-0 kule Nyasa Big Bullet, wakati Simba ilipata ushindi wa magoli 2. Akaja akarudi akawadhihirishia wana Simba, nimesajiliwa kwa wana Simba ili niweze kufanya kazi. Kwanza unamzungumziaje Moses Phiri katika performance hii? Mechi mbili, magoli 2 ya kimataifa ugenini na nyumbani.
Mimi nasema nishakwambieni. Waswahili wanasema ukimsifu sana mgema pombe yetu ya maji. Umeona bwana? Lakini nakwambieni huyu kijana ni balaa. Umeona bwana? Nuclear. Umeona bwana? Za Ukraine sasa hivi Simba kule mbele iko nuclear ya Ukraine. Ni yule kijana ni hatari sana, ni vibaya sana. Jamani, Phiri ni balaa.
Sasa wako watu wengi ambao walikuwa wanataka kumfananisha Fiston Kalala Mayele na Moses Phiri. Utofauti wao mzee Mchachu unauona uko wapi kwanza? Tofauti ya watu wawili hao.
Hao wachezaji wote ni wazuri. Kweli nakwambieni. Umeona Phiri ni mzuri na Mayele ni mzuri, lakini Mayele ameform sana katika mwaka juzi na mwaka jana. Sasa tuangalie mwaka huu. Umeona bwana? Na kila mtu anakitaka kile kiatu cha dhahabu. Hakuna mchezaji gani asiyokitaka. Umeona ligi, umeona bwana? Mayele na goli 3 na nafikiri na Phiri naye na goli 3. Umeona bwana? Sasa hawapo ndio ukisikia mbio za marathon cha kutafuta umeona bwana? Mbio za marathon unapata zawadi gani? Unapata gold. Umeona bwana? Na katika mpira unapata kiatu cha dhahabu. Sasa hapo watu ndio wanapofukuzana. Ni nani atakuwa zaidi tuangalie. Tuombe Mungu. Maana bwana sasa hivi bwana ukiamka unashukuru Mungu. Tuombe Mungu mpaka ligi itapokwisha mwakani. Nani atakuwa zaidi?
Pale sasa ndio tutajua kwamba ni fili ama Mayele. Lakini ya kwamba ni fili ni moto kotea mbali.
Mzee Mchachu, mzee Mchachu. Haya sasa tuguse na hili hapa. E bwana, wapinzani wenu Yanga Afrika wameingia katika hatua na nyinyi ambayo kama nyinyi mlioisogelea, wanaenda kukutana dhidi ya AL HILAL. AL HILAL aliifunga klabu ya soka Simba Sports Club, AL HILAL ya Libya. E bwana, una mzee Mchachu, unaiona klabu ya soka ya Yanga Afrika kutoboa kuelekea katika hatua ya makundi?
Nasema hivi, umeona, mimi nitafurahi sana mpinzani ninapokwenda naye, umeona bwana, na yeye atapokuwa kafanya bidii amepita kwenye raundi hii, na mimi nimepita kwenye raundi hii. Mwana timu yetu moja ya Zanzibar visiwani, umeona bwana, na ipite kwenye stage hii, tuingie kwenye magrupu, tuna kwanza chati yetu ya Tanzania kimpira itakuwa iko juu. Umeona bwana, mimi naomba vile vile na Yanga wafanye vizuri bwana, angalau mechi ya hapa, umeona, wanaanzia hapa, umeona bwana, sisi tunakwenda ugenini, umeona bwana, hapa kama game ikukubali, sio moja wala mbili wala tatu, wapige wale jamaa hata goli tatu. Maana ukishapata goli tatu una uhakika kwenda kule, umeona, Sudani, ukaenda kule wewe ukazuia, umeona bwana, lakini kama utashinda goli moja na wale jamaa sio wabaya, wale jamaa ni wazuri, umeona bwana. Timu yoyote inaingia katika masteji kama hizi ni timu sio mbaya, timu zote zinakuwa nzuri, na wale jamaa sasa hivi wana wachezaji wengi wa nje, umeona bwana. Yanga wafanye mkakati wao wote, dua zote siku ya wamalize, na Simba na sisi naye tunakwenda zetu huko Angola, dua zote wa Tanzania wote tuombee vilabu vyetu vitatu na cha Zanzibar tushinde. Umeona jamani, takuwa kila siku sisi kama alivyosema Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, kini kichwa cha wandazimu kila siku jamani, eh? Jamani, mchezo na sisi ndio tunaumia. Umeona bwana, Watanzania tunaumia kila tunapokwenda, tunarudi timu ya taifa nao vile vile kama hivi haifanyi vizuri, vilabu ndo kama hivi haifanyi vizuri. Umeona bwana, tunataka siku moja angalau kama Simba mwaka 93 na 94 tuliweza kufika fainali kwenye kombe la shirikisho, umeona, tukapiga tukacheza na Stella Abidjan. Mimi nilikwenda katika msafara huo mpaka Ivory Coast na timu na tukurudi hapa, umeona, kule tumetoka tu kurudi hapa. Sitaisahau mechi ile mpaka nakufa nakwambia.
Kwa nini hutoisahau mechi?
Mechi kikombe kiko uwanjani, mwa serikali yote ilikuwa uwanjani na rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, mwa bwana, ilikuwa sisi tuchukue kikombe kile. Yule kijana mmoja tu wa kucheza kule Ivory Coast, boli zote kama ulimweka wamemtegesha kuja hapa bwana, yule yule bwana katupiga bao mbili. Wakati huo Yanga wapinzani walikuwa wanatushangilia, umeona bwana, lakini wapigwa bao mbili, wapinzani wametugeuka, mama wakaanza kuimba uzalendo umetushinda, uzalendo makanga yalikuwa siku hiyo pale uwanjani, kanga zilizotolewa na Simba ilipiga mvua, basi zile kanga zote zime unasema hapa inavuja damu. Watu wametupa makanga, watu walitoka Mombasa, waliotoka Nairobi, walitoka Uganda, walitoka mikoani, walikuja kutizama ile fainali. Na mimi mwenyewe nilikuwa mpirani na kikundi chetu zamani, kikundi kilikuwa kimoja tu cha kidedea. Umeona, iko kikundi ndio mwawa kilikuwa kikundi kinashangilia cha Simba ni kidedea tu. Na mpaka leo nyimbo yetu ya kidedea inaitwa pam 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 kidedea pam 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 kidedea. Sasa hivi mambo yanabadilika. Tulikuwa tutumii masimu ya mikononi wayo. Sasa mambo yamebadilika, vikuja vikundi vya Simba sasa hivi viko kama 7, 8, 10. Wanashangilia. Umeona, lakini sasa kushangilia yenyewe uwanja mkubwa, umeona, huwasikii hata zile nyimbo wanazoimba. Lakini sisi tulikuwa pale uwanja wa zamani ule, umeona bwana, ulikuwa maana pale tukiimba watu wote wanasikia. Lakini sasa hivi vikundi sikatai, wanajitahidi kushangilia timu yetu, umeona bwana, na nyimbo walizobadilisha hizo mpya wanazoimba, umeona, kila kitu kuna wakati, umeona bwana.
Okay, mzee wangu nataka tufahamu kitu kingine. Kocha mpya hapa namzungumzia Pep Guardiola Juma Mgunda. Bwana, mechi tatu Hajaruhusu goli hata moja, ameshinda magoli takriban magoli 6 mpaka hivi sasa tunavyozungumza.